Kazi hii ilifanyika, tuliunda kikosi maalum kufuatilia wizi wa majafafa haya magunia. Kazi hii ilifanyika, tuliunda kikosi maalum kufuatilia wizi wa majafafa haya magunia, na yalikamatwa ya kutosha, na watuhumiwa walifikishwa mahakamani. Hukumu baadhi imeshatoka, wamefungwa kifungo cha mwaka mmoja cha nje na faini. Tunashukuru, lakini pia tumefanikiwa kutaifisha haya mnayoyaona hapa ambayo ni mali yenu. Mengine bado kesi inaendelea na yote yatarudi. Kwa hiyo tumeona tuje tugawe haya ambayo kesi imeisha, ambayo ukihesabu moja moja kwa hesabu hiyo 1300 na ngapi ni 131,100 kidogo, ambayo tunaenda kuwakabidhi nyinyi AMCOS hapa. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa ushirikiano, lakini onyo linabakia kuwa pale pale. Haya magunia ni mali yenu. Mnapoweka mzigo, makampuni yanatakiwa warudishe kwenu bure bila hela yoyote, lakini nyinyi ni mashahidi, mlikuwa mnauziwa. Kwa hiyo tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini tunamshukuru sana Waziri wa Kilimo, pia aliweka kambi hapa kuhakikisha magunia haya yanapatikana. Watuhumiwa wote takribani 15 tuliwakamata, walikaa ndani na hatimaye tukawafikisha polisi, tukawafikisha mahakamani. Baadhi yao hukumu imetoka kama nilivyosema. Ndio haya magunia tumekuja tuwakabidhi, mwende mkafanye kama ambavyo serikali inakusudia. Hii ni mali yenu, hakuna mtu anatakiwa kuwauzia. Anatakiwa asafirishe lile bero kutoka kule kiwandani mpaka kwa mkulima, si ndio hivyo? Mpaka kwenye AMCOS. Kwa na kukabidhi wewe bodi ya tumbaku, simamia wanunuzi. Bahati nzuri yote yameshaanishwa. Yapi yanatoka kiwanda gani, wasafirishe wawapelekee wakulima kule. Na nyinyi kazi yenu nyinyi vyama ni kuwagaia wakulima wenu, tusije tukapata imefanyika ndivyo sivyo. Tunaelewana ndugu zangu? Bwana, hilo jambo lifanyike mpaka Jumatatu, haya yote yawe yamesha wafikia wakulima, tusipate habari nyingine. Sawa sawa.